Chidumule hapa, bahati mbaya ameimba wakati mimi sipo. Mimi nilikuwa nataka nimuone aimbe na mimi nipo. Inawezekana alipoitwa na Bwana tangu tumboni mwa mama yake, Mungu aliona na kipawa cha kuimba. Lakini alipozaliwa dunia ikammeza, akaenda kwenda kuimba kwenye miziki ya dunia. Alafu Mungu ni Mungu wa kurudisha. Mungu akamrudisha tena, akamweka pale, akampanda pale, akaanza hiyo kazi tena. Kwa hiyo nilikuwa nataka wakati namtolea Bwana sadaka atupe wimbo mmoja. Njoo ndugu yangu hapa utupe wimbo mmoja. Bahati mbaya mimi sijawahi kukutana naye uso kwa uso kabisa. Hongera sana ndugu yangu, nakupenda sana. Nakusikia tu, nikuhagi bwana kidogo, angalau kidogo. Kama kuna watu wanasema maneno wacha waseme bwana. Mimi nimekuhagi bwana. Nakupenda. Huyu bwana alikuwa anapiga mziki wa dunia hapo zamani, lakini baadaye akamgeukia Yesu, na kugeuka kwake kwa Yesu kuliwafanya watu wengi wamjue Yesu na wamgeukie Yesu. Watu kama wa namna hii ni hazina kwenye ufalme, na maneno yao yanakuwa na nguvu sana. Tunatakiwa tuwaombee sasa, baada ya kuhama kwenye ufalme wa giza, wafanikiwe kwenye ufalme huu, wawe na pesa, wawe na matajiri, ili wanamuziki wengine waseme kwenda kwa Yesu sio kupotea.
Ndio.
Kama unakubaliana na mimi useme amen.
Amen. Hallelujah.
Mimi napanga hayo kama nilivyosema. Nataka kabisa tuwe mfano. Tuwe mifano kabisa. Acha haya maneno maneno, tuwe mifano na utaona itakavyokuwa.
Twende. Na sasa tunatamka hadharani ya kwamba maandiko matakatifu yanathibitisha, kwa maana Mungu mwenyewe aliwatumia mitume na manabii kuuelezea ulimwengu huu ya kwamba Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu. Nasi tunakiri na kutamka hadharani ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu. Siku zote tunaimba sie,
Yesu ni Bwana.
Hata leo tunaimba tena,
Yesu ni Bwana.
Usiku na mchana tunaimba,
Yesu ni Bwana.
Malaika wanaimba huko mbinguni,
Yesu ni Bwana.
Wanaimba wakisifu na kusujudu,
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba sie,
Yesu ni Bwana.
Hata leo tunaimba tena,
Yesu ni Bwana.
Usiku na mchana tunaimba,
Yesu ni Bwana.
Malaika wanaimba huko mbinguni,
Yesu ni Bwana.
Wanaimba wakisifu na kusujudu,
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu,
Yesu ni Bwana.
Kaingia gharama Yesu,
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu, Kaingia gharama Yesu, Malaika wanaimba huko mbinguni,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Wanaimba wakisifu na kusujudu,
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana.
Oh, haleluya! Piga kigelegele wewe ambaye Bwana amekubadilisha. Sijasikia kelele. Siku zote tunaimba sie,
Yesu ni Bwana.
Hata leo tunaimba tena,
Yesu ni Bwana.
Usiku na mchana tunaimba,
Yesu ni Bwana.
Malaika wanaimba huko mbinguni,
Yesu ni Bwana.
Wanaimba wakisifu na kusujudu,
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba sie,
Yesu ni Bwana.
Hata leo tunaimba tena,
Yesu ni Bwana.
Usiku na mchana tunaimba,
Yesu ni Bwana.
Malaika wanaimba huko mbinguni,
Yesu ni Bwana.
Wanaimba wakisifu na kusujudu,
Yesu ni Bwana.
Ukatae ukubali shauri yako,
Yesu ni Bwana.
Hata kama ukipinga pole wewe,
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu, Kaingia gharama
Yesu ni Bwana.
Matatu, mawili juu, moja chini, sawa namna hii.
Kwa Yesu kuna raha Bwana. I say, njoo kwa Yesu. Ha, ha. Mambo safi.
Ehe. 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 Wenye maumivu ya mgongo wanapokea uponyaji, maana hayo nayo ni mabadiliko. Makofi. Pa, pa. Pa, pa. Ehe. Nataka kusikia vigelegele upande huu waliobadilika. Haleluya! Hebu cheza. Mungu ni baba yako, sio mkweo. Hebu ringa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, I say, kama kuna mshamba, basi mtenda dhambi ni mshamba nambari 1. Maana hakuna dhambi mpya. Dhambi zote ni za long, long, long ago. Shauri yako.
Tuimbe tena wana wa Mungu.
Siku zote tunaimba sie
Yesu ni Bwana.
Hata leo tunaimba kwa furaha.
Yesu ni Bwana.
Usiku na mchana tunaimba.
Yesu ni Bwana.
Malaika wanaimba huko mbinguni.
Yesu ni Bwana.
Wanaimba wakisifu na kusujudu.
Yesu ni Bwana.
Oh, haleluya.
Hebu punga namna hii. Punga kama hupendi, lakini ndio hivyo hivyo. Juu, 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 juu. Bwana ametubadilisha. Haleluya.
Lakini pasipo kumpata huyu Yesu, haitakusaidia
Yes. kabisa.
Na ndio
Tulizaliwa kwenye dini, baba zetu walioana kanisani, tukazaliwa kwenye dini, lakini haikutusaidia. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ndivyo ilivyokuwa kwangu. Kama ni pesa nilianza kushika nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa kama keep left, zinatoka huku zinarudi zinaenda huko huko kwa waganga na kwenye mambo mengine, lakini kwa Yesu kila kitu kinadumu. Haleluya! Ukiniangalia unaniona ni kijana, lakini mimi naitwa handsome babu. Yesu amenitunza na miaka 67 sasa, sio wa leo. Haleluya! Mwamini Yesu.
Tumpigie makofi Chidumule. Asante sana mtumishi wa Bwana.